Leo kama kawaida yetu tunatoa taarifa ya utekelezaji kwa kipindi cha miezi mitatu, ambayo taarifa hii itahusisha kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Machi 2024 kazi zilizofanywa. Katika kipindi hiki TAKUKURU mkoa wa Tanga yafanikisha marejesho ya shilingi milioni 439,279,300 kutoka kwa wanufaika wa mikopo ya asilimia 10 katika halmashauri ya jiji la Tanga. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua, miongoni mwa changamoto zilizokuwepo katika mikopo hii ya asilimia 10 ambayo inatolewa kwa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum, kulikuwa kuna changamoto ya urejeshaji mikopo hii. Katika kipindi hiki, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Tanga iliona changamoto hii, ambapo tulifanya kazi ya kufuatilia na hatimaye tukafanya washa ambayo ilikuwa inahusisha sasa wasimamizi wa utoaji wa mikopo hii, kwa maana ya watendaji wa kata na maafisa maendeleo wa jamii ambao wako kwenye kata hizi, ambao kwa mujibu wa utaratibu wa utoaji mikopo hii hao ndio walikuwa wanahusika katika kupitisha mikopo hii mpaka wanufaika wanapata. Na hapa tuliona nini? Kwa sababu wakati huo tunaanza kufanya ufuatiliaji huu, tuliona mkoa wetu wa Tanga, halmashauri yetu ya jiji la Tanga ilikuwa na kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 152 229 na 900 zilikuwa hazijarejeshwa kwa watu ambao walikuwa wamepewa mikopo hii. Kwa hiyo sisi kama taasisi tulikaa tukafanya kikao na hao wataalamu ambao nimewataja, watendaji wa kata na afisa maendeleo ya jamii, na kuwakumbusha wajibu wao namna gani ya kufuatilia mikopo hii, kwa sababu wao ndio walisimamia katika kutoa mikopo hii kwa wanufaika hao. Na katika washa ile tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya Bwana James Kaji, tukaweka maazimio ya kuangalia namna gani wafuatilie kwa karibu, kwa sababu vikundi wanavijua ili waweze kurudisha. Kwa hiyo katika zoezi lile tuliweza kufanikiwa kuweza kukusanya shilingi milioni 439,279 na 300 ambazo zilikuwa hazijarejeshwa. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo tulifanya kwa kushirikiana na wenzetu, na bahati nzuri mpaka sasa hivi kidogo hali ya marejesho inakwenda vizuri.